Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, hebu leo tusikilizane na haya maneno mazito na mazuri yenye mafunzo ndani yake. Anasema, laisa kullu man jaaka labisan thiyaban nashi kana nasiha, sio kila ambaye atakujia na mavazi ya kwamba yeye anataka kukupa naswaha, basi moja kwa moja umuamini na ujue kwamba yeye ndiyo mwenye kutoa nasaha, ndiyo mwenye kutoa ushauri. La, kuna wengine wanakuja kwako wanajifanya ni wenye kutoa nasaha, wanajifanya ni wenye kutoa ushauri, lakini wanakupotosha. Laisa kullu man jaaka labisan thiyaba an-nashi fahuwa nasihun au kana nasihan. Kwa hivyo tusipende kuwaamini watu kabla hatujawatambua. Kuna mwingine anakuja kwako na vazi la kujifanya ni mwenye kutoa nasaha kwako, hali ya kuwa ndani kuna vazi la mwenye kukupotosha. Kwa sababu gani? Fa Iblis, hakika ya Ibilisi, jaa ila Adam, alienda kwa Nabii Adam, qailan, ni mwenye kusema, hal adulluka ala shajaratil khuld wa mulkin la yubla. Hata Ibilisi alienda kwa Nabii Adam akamwambiaje? Akamwambia, je, nikujuze na nikuonyeshe mti ambao ni wa milele, nikuonyeshe ufalme ambao haupatwi na matatizo, ufalme ambao upo vizuri na upo ngangari. Ibilisi alienda kwa Adamu akaenda akamshawishi. Kwa hivyo nukta muhimu, watukufu wa Islamu, hata hawa wanadamu hawa tunaoishi pamoja, watu wanaoishi katika huu ulimwengu, kuna watu ambao wanakuja kwako kwa vazi la ubinadamu, lakini sio mwanadamu bali ni Ibilisi. Anakuja kukushawishi kama vile anavyoshawishi Ibilisi. Watukufu wa Islamu, kuna baadhi ya watu wamebobea katika maasi kiasi ambacho kwamba Ibilisi ndio anawatumia katika kazi zake. Kila mmoja anaijua nafsi yake, jiangalie nafsi yako. Yaani wewe leo hii unaenda kufanya fitna sehemu hii, ni kazi ya Ibilisi. Ibilisi hapendi mkae pamoja, Ibilisi anapenda mgombane. Sasa wewe mwanadamu leo hii upo katika hali hiyo kwamba hupendi wenzio wakae pamoja, haupendi mtu fulani na mtu fulani wakae pamoja wazungumze, unaenda unawafitinisha. Huyu ni mtu ambaye amefikia marhala ni muovu kiasi ambacho kwamba anafanya kazi ya Ibilisi. Kwa hivyo sio kila anayekujia anajifanya anataka akupe nasaha basi yeye ni mnasihi. Usimwamini kila mtu. Kuna baadhi ya watu wanakuja kukaa karibu yako ili kuja kuharibu mambo yako. Si hivyo tu, kuna wakati ndugu Muislamu unajikuta wewe haupati maendeleo kila unavyojitahidi, kila unavyomuomba Mungu hupati maendeleo. Kwa nini hupati maendeleo? Angalia watu wa karibu yako uliokuwepo nao, wanakupenda? Kuna baadhi ya watu wapo karibu yako, wao ndio vizuizi wewe kupata maendeleo. Kuna baadhi ya watu wapo karibu yako wanajifanya wanakushauri fanya hivi, aliyekuwa wewe unataka ufanye hivi, kumbe njia anayekupeleka sio nzuri. Kwa hivyo hata hawa watu unaishi nao, hata ndugu unaishi nao, jamaa, marafiki, wote tunatakiwa tuwe makini nao, kwa sababu wengine ndio vizuizi vya wewe kupata maendeleo. Tuelewane vizuri watukufu wa Islamu. Sisemi ya kwamba tusikae na ndugu vizuri, hapana. Kuna baadhi ya watu hata kama unampenda watakiwa umweke mbali kidogo. Mpende hali ya kuwa yupo mbali.
Lakini unapomweka karibu, yeye ndio kizuizi kikubwa. Lakini pasi na kutambua sisi watukufu Waislamu, unakaa na mtu kabisa, jinsi unavyompenda anakushauri vitu ambavyo sio vizuri, lakini unavifuata. Kwa sababu gani? Una mapenzi naye. Kwa hivyo sio kila anayekujia amevaa vazi la kunasihi basi yeye ni mnasihi. La, unatakiwa uwe makini na kila mtu ambaye yupo karibu yako, kwani Ibilisi alienda kwa Adam akamshawishi mpaka kula mti ule na kuusogelea ule mti. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na maovu. Walhamdulillahi rabbil alamin.